Katika kutambua mchango wa watumishi wake wa umma, uongozi wa gereza la wilaya ya Kongwa iliyoko mkoani Dodoma tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024 umefanya hafla fupi ya kumwaga askari Staff Sergeant Ayubu Alfani Mlinja anayetarajia kustaafu kwa mujibu wa sheria, tukio lililoambatana na matukio ya kumwaga afisa mkaguzi msaidizi Boniface Morembwa aliyehamishiwa makao makuu pamoja na kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Akihutubia katika tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka ambaye alikuwa mgeni rasmi amewataka watumishi wa umma kujiandaa kwa ajili ya kustaafu.
Kama alivyosema mzee mstaafu pale, kila mmoja ni mtarajiwa, mstaafu mtarajiwa. Ipo siku tu unataka utaki, lazima utastaafu. Sasa kuna sehemu moja, kuna rais mmoja Afrika ya Magharibi alikuwa hataki kuondoka madarakani. Lakini na kwa sababu sijui walikuwa hataki hata kumuondoa kwa nguvu, walimwacha. Walikuja kumkuta amekufa ofisini kwa sababu alishachoka, anang'ang'ania, amekufa kwenye kiti chake. Kwa hiyo vyovyote viwavyo, kustaafu utastaafu tu, unataka utaki, lazima utastaafu. Lakini mimi nataka nimtie moyo Staff Sergeant Ayubu. Mimi ananizidi umri. Ananizidi umri sana tu. Lakini ninaamini nina jambo la kumueleza. Mimi hapa nilipo tayari nilishaanza siku nyingi kuishi maisha ya kustaafu. Lakini mimi na miaka 10 ya kustaafu. Mimi ni mwanajeshi. Ninaongelea kustaafu jeshini, sio kwenye UDC. Na UDC unaweza ukakaa muda wowote tu Mheshimiwa Rais akiamua. Lakini kwa upande wa jeshi la wananchi ambako niko nina miaka 10 kama sio 11. Lakini mimi nilishaanza maisha ya kustaafu muda tu. Sasa ndio ujumbe naotaka kutoa. Ndio maana ninasita kuanza kumuelekeza Staff Sergeant Ayubu sasa hivi, kwa sababu alipaswa kuishi maisha ya kustaafu mapema, na ndivyo ambavyo watu wengi sasa mnapaswa kufanya. Sasa sijui nitakuwa natoa siri za kwangu ama itakuwa ni vipi, lakini nadhani nikieleza pengine itawasaidia baadhi ya watu. Mimi nilishaanza kustaafu muda mrefu, naishi maisha ya kistaafu mpaka leo. Hata kwa namna ya chakula na maisha ya kawaida. Ukishafikisha miaka 40, labda nitoe tu ujumbe, ukishafikisha miaka 40 ni lazima uanze kupunguza chumvi, kupunguza sukari, unapunguza baadhi ya mambo mengi sana. Ndivyo maisha ya kustaafu yanatakiwa uanze kujiandaa hivi. Lakini hata starehe, kuna baadhi ya starehe lazima uanze kuziangalia. Of course siwezi kuacha starehe zote, lakini ni lazima uanze mambo hayo. Lakini kingine ni lazima uanze kuwaza. Kuna mmoja ameongea vizuri sana kwamba ikitokea hauna kazi leo, maisha yako yatakuwaje?
Aidha, mgeni rasmi amewataka watumishi kuandaa urithi wa watoto wao ili kuepukana na migogoro baada ya kutangulia mbele ya haki.
Sasa mimi kwa mfano bado nina muda kidogo, miaka 10, 11 bado kidogo. Lakini mimi nilishaandaa hata urithi wa watoto, mimi nilishauandaa kabisa. Lakini mimi nimeiga kwa wazazi wangu. Mzazi wangu alishatengeneza urithi, kila mtu ana urithi wake kabisa. Kila mtu ana urithi wake na anaujua. Ingawa sasa kwa mfano ni urithi wa nyumba, kila mtu ana nyumba yake. Sisi tulikuwa 7. Lakini mzee alijenga nyumba ya kila mtoto wa kiume ya kwake. Alafu akajenga na nyumba ya watoto wa kike, wakachangia kwamba nyie mkifukuzwa kwa waume zenu mtakuja mkae hapa. Kwa hiyo anachokifanya mzee sasa hivi anakula hela yake. Lakini pamoja na kwamba bado yupo bado hajatangulia mbele za haki, hata zile kodi za hizo nyumba bado anachukua kwa sababu yupo hai. Mkataba ni kwamba pengine akiondoka akitangulia mbele za haki, sasa ndio kila mtu atasema wewe kwako ni hiyo, kwako ni hiyo.
Mimi hicho kitu nilikiona ni kizuri na mimi nimekiiga. Mimi nilishajenga nyumba kwa watoto wangu nilionao, Mungu alinisaidia. Kwa hiyo mimi sina deni. Kama ni urithi watang'ang'ana na mimi, mimi nishamaliza. Kama ambavyo siwezi kung'ang'ana na urithi wa babangu.
Na kwa upande wa wastaafu kuchukua tahadhari ya ushauri, mgeni rasmi amesema.
Lakini labda kwa Staff Sergeant Ayubu, najua ukistaafu kutakuwa kuna washauri wengi sana. Washauri ni wengi sana kwa sababu una fedha. Sasa shida moja ambayo inakuja kwenye ushauri huo, utaanza kupewa ushauri ufanye hata vitu ambavyo hukuwahi kuvifanya kwenye maisha yako yote. Mimi natoa mfano mmoja wa Staff Sergeant mmoja jeshini alistaafu, akaambiwa ukifata migebuka Kigoma ukaleta Morogoro unauza sana, inalipa. Huyo akapewa ushauri huo, lakini akaambiwa ukinunua trekta ukalipeleka Kibaigwa huku linalipa sana. Kwa hiyo akanunua trekta na akaanza biashara ya kufuata migebuka, kwa kitu ambacho hajawahi kufanya kwa maisha yake yote. Alikuwa jeshini, amekaa karibia miaka 30 na kitu, 36 nadhani. Ile biashara ya migebuka ilimkata, trekta hakununua jipya, likaanza shida. Yaani ambacho mimi namshukuru hana sukari, hana pressure. Maana nilikuwa na wasiwasi hiyo vitu vinaweza vikampata muda wote. Lakini hivi ninavyoongea maisha yake ni magumu sana.
Je, nini kauli ya mgeni rasmi kuhusiana na nidhamu ya matumizi ya fedha?
Lakini labda nitoe ujumbe kwa familia. Maana ukistaafu huwa wanaangalia ile samu, ile hela kwamba labda kama ni milioni 100, ni milioni 70. Yaani wao huwa wanaiangalia hiyo hiyo kwamba huwa haishuki, huwa ni ile alipata milioni 100. Sasa shida ambayo tumeiona kwa wastaafu wengine, akishastaafu anaanza kugawa ile ile hela, ndio anaanza kugawa, wewe kijana wangu chukua milioni 5, huyu ngapi ngapi. Sasa ile fedha naamini imepitishwa kwenye semina kama nilivyosikia. Ile fedha sio kwa ajili hiyo. Sio kwa ajili hiyo kabisa. Sio ya kumpa sio shangazi, sio ya kufanya nini, sio kwa ajili hiyo. Na ukifanya hivyo utaona ndani ya muda mfupi maisha yatayumba ndani ya muda mfupi sana. Mimi niombe, ninajua kwa kawaida wastaafu mpaka umefika kustaafu kuna mambo ambayo tayari ulishajiandaa. Na hii fedha unajua tafsiri yake huwa ni mbaya sana. Yaani ukisema tafsiri ya ile hela maana yake ule mpaka ufe. Ndio maana yake. Yaani hilo uliopewa utakuwa unakula kidogo kidogo, ikifika Mungu amekuchukua basi. Sasa hiyo fedha ndio unatakiwa uanze kuwapa ndugu, uwape nani, ndani ya muda mfupi unashangaa fedha imeisha. Na wandugu na jamaa wakishagundua ile hela imeisha, hata simu hawatapokea. Sasa utaanza msongo wa mawazo, Tena kuna wengine wataanza kukusingizia hiyo hela si ulikula mwenyewe, kwani sisi ulitupa? Kwa hiyo kwa kweli tuwe waangalifu sana kwenye hii fedha.
Je, ni ushauri upi wa mgeni rasmi kwa watumishi wa umma kuandaa miradi wakingali kwenye ajira?
Ni vizuri maisha ya kustaafu tuyaandae ukiwa kazini. Fanya kile kitu ambacho unadhani hata ukistaafu unaweza ukakifanya, ukianze leo. Lakini wewe hujawahi kufuga ng'ombe, hujui changamoto za ng'ombe, hujawahi kufuga kuku wa kisasa, hujui changamoto za kuku, hujui magonjwa. Unastaafu, unakata mshahara, ile fedha, unaweka mabanda, unanunua kuku 10,000. Wale kuku kwa sababu changamoto huzijui, ikitokea wakafa, tatizo limeingia ndani ya moyo wako. Kama unadhani ukistaafu unataka kufuga, anza kabla hujastaafu ili ujue changamoto, ujue, kwa sababu hakuna jambo ambalo lina faida tu, kila jambo lina faida na hasara. Kwenye kuku ukisikiliza tu zile successful story utapewa habari nzuri nzuri tu, lakini zile mbaya huambiwi. Kwenye ng'ombe hivyo hivyo. Sasa ni vizuri wewe uamue leo, ukistaafu unataka kufanya nini? Ukitaka kuwa mfugaji, anza kufuga sasa hivi. Ukitaka biashara, hiyo biashara ni vizuri ukaianza Ili inapofikia mahala umestaafu, unakuwa tayari una uzoefu na ile biashara. Sasa makosa mengi tunafanya, ukishastaafu ndio unaanza kutafuta kitu kipya. Sawa, kuna wengine wananunua usafiri, ni sahihi, usafiri sio anasa, lakini unanunua usafiri wa aina gani ukiwa umestaafu? Ni lazima hilo nalo uangalie. Kwa hiyo mimi niombe sana kwa sisi ambao tunatarajia kustaafu, tujiandae. Kustaafu ni baraka.
Mgeni rasmi pamoja na mambo mengine amemshukuru mkuu wa gereza la wilaya ya Kongwa, mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa kwa jitihada anazozifanya.
Mimi nimefanya ziara ya kutembelea gereza hili na nimepata habari kwamba limetoka wapi na liko wapi. Kwa kweli mimi nikupongeze sana mkuu wa gereza Kongwa kwa jitihada ambazo umezionyesha, lakini hata kwa ushuhuda unaoelezwa hapa. Afisa magereza wa wilaya ya Kongwa kwa ubunifu aliokuwa nao, mimi nikupongeze. Naambiwa hali haikuwa hivi, mambo mengi yamebadilika, na mimi nikuhakikishie, mimi nitakupa ushirikiano wote unaotaka, kwa sababu we mwenyewe umeshatangulia kuonyesha njia, umekuwa ni mbunifu, na kwa sababu mimi sina roho ya korosho, nitakusaidia kadri inavyowezekana.
Naye kwa upande wake mkuu wa gereza kuu Isanga, kamishna msaidizi wa magereza Zefania Neligwa, akiwa miongoni mwa waalikwa muhimu, alimpongeza mkuu wa gereza la wilaya Kongwa kwa udhubutu wake, huku mwakilishi wa mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, mrakibu mwandamizi wa magereza John Nyonyi, akiwataka watumishi wa umma kufanya tathmini ya kazi.
Ninakumbuka mwaka juzi nilifika hapa kwa ajili ya bonanza zuri ambalo liliandaliwa na mkuu wa gereza nikiwa natokea gereza la wilaya Kondoa. Kwa muda mfupi nimeona mabadiliko makubwa. Hongereni sana sana sana.
Sana kwake namna hiyo. Safi kabisa.
Kipekee nikupongeze sana dada yangu, ndugu wangu, mkuu wa gereza Kongwa kwa jitihada nzuri unazozifanya. Huenda wengine hawafahamu, naomba niseme Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba huyu kamanda nimefanya naye kazi gereza la mahabusu Morogoro, nikiwa kiongozi wa gereza lile, naye akiwa ni afisa mwandamizi ambaye alinisaidia sana kazi, akitokea chuo cha udereva na ufundi KPF. Nilimpokea tukafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Taaluma yake ni mhasibu. Tukaingia kwenye utawala, nikamwambia shona combat, tutafungulia wote wafungwa asubuhi. Sasa huwezi kufungulia wafungwa una sketi. Akashona combat. Nikawa nampa majukumu makubwa. Trip hii au safari hii kaniwakilisha kwenye kikao cha kamati ya usalama, ziara za Mheshimiwa DC mstaafu mama yetu Regina Chonjo. Tulifanya naye kazi vizuri sana na akawa msaidizi wangu wa karibu sana. Njoo kagua gereza usiku. Bahati nzuri mista wake nikamwambia mmeo awe rafiki yangu, anakuja tunakaa wote Bwalo, usiku unakagua malindo yote. Ukishamaliza kukagua unarudi, mnaondoka kwenda nyumbani na mimi naenda nyumbani. Kama vile nilikuwa namtabiria kwamba ipo siku atashika ngome. Nikahamishwa kwenda magereza mkoa wa Kagera kama staff officer namba 1. Kipindi hicho hicho naye akahamishiwa gereza wilaya Kongwa kuwa mkuu wa gereza. Gereza ukishashika huwezi kusema nifanyieni. Lazima kama kukagua, wewe mkaguzi namba 1. Majukumu ambayo aliyafanya kutokana na instructions ambazo unampa. Huyu ni jembe.
Makofi na vigelegele sana kwake namna hiyo. Safi kabisa.
Nikianza na habari ya mwaka mpya. Mwaka mpya maana yake nini? Sio kusherehekea tu, tuje tunywe, tufanye nini. Mwaka mpya ni kufanya tathmini ya kazi ambazo mmezifanya kwa mwaka mzima.
Mgeni rasmi, sisi mkoa wa Dodoma tuna magereza 6. Mojawapo ni gereza hili hapa Kongwa. Yanaenda kuna seniority kwamba kuna gereza Isanga, gereza Kongwa, gereza Kondoa, gereza wilaya ya Mpwapwa na gereza lingine ni King'ang'a, mwingine Msalato. Hayo ni magereza ambayo yanaunda mkoa wa Dodoma. Mimi hapa leo nataka kutoa ujumbe kwamba tunashukuru leo tumeona. Mimi nilikuja sio muda mrefu, hili jengo halikuwepo. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Makofi na vigelegele sana kwenu. Safi kabisa.
Na kazi ambayo tumeiona huwa tunaandika tunapokuja kukagua gereza hili, mmefanya vizuri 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 sana kwa tathmini ya mwaka huu 2023.
Makofi na vigelegele.
Hapo awali mkuu wa gereza Kongwa, mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa aliwashukuru waagwa kwa namna walivyompa ushirikiano katika uongozi wake, huku Staff Sergeant Richard akisoma historia ya askari anayetarajia kustaafu kwa jinsi alivyokuwa mchapakazi.
Tuna mtumishi mwenzetu ambaye huyu pia ni afisa mwanasheria wa gereza, alikuwa yeye ni mwanasheria by profession na ndio alikuwa mwanasheria wetu wa gereza. Imempendeza afande Kamishna Jenerali kumbadilishia sehemu ya kazi kwa maana ya kituo na kumhamishia makao makuu. Naomba asimame Assistant Inspector Boniface Mulembwa.
Makofi na vigelegele sana kwake namna hiyo. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante.
Huyu naye leo tutakuwa tunamwaga, tutamshika mkono wa kwaheri kwa sababu ofisa huyu tumekaa naye pia naye vizuri sana. Utendaji wake wa kazi ni mzuri sana, lakini pia ni msikivu. Hata sisi kwetu kuhama kwake tumeona tu afande Kamishna Jenerali amefanya ni kitu sahihi, na sisi kwetu kama gereza Kongwa inatuongezea credit kubwa sana. Kwa hiyo leo tunamtakia kila la heri huko makao makuu, akafanye kazi zake vizuri, nidhamu yake ikazidi kuongezeka na hata kaweze kupaa zaidi kama ambavyo ameweza kuanza kupaa. Kwa hiyo
Makofi na vigelegele sana kwake Mheshimiwa Mwalikwa. Namna hiyo, safi kabisa.
ndugu yetu Boniface Mulembwa, Gereza Kongwa, maafisa na askari, tunakupenda sana, lakini pia tunakutakia kila la heri na tunaamini kwamba tutakutana tena kwenye mzunguko wa kazi zetu. Kwako mtarajiwa, tayari umeanza likizo na najua tarehe 13 mwezi wa pili utakuwa umestaafu kabisa. Sisi maafisa na askari wote Gereza Kongwa tunakutakia kila la heri sana. Tunatambua uwezo wako, tunatambua ushirikiano wako. Kuna vitu vingi ambavyo tutavikosa kutoka kwako wewe, unajua umekuwa msaada mkubwa sana kwa uongozi. Lakini basi nenda ukawe kioo pia uraiani. Tutakumbuka ushauri wako na saa zako, yaani kila kitu kizuri. Mimi naweza nikasema kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kwa upande wa Staff Sergeant Ayubu sikuwahi kuona katika kipindi chote nimekuwa mkuu wa gereza hapa Kongwa.
Makofi na vigelegele sana kwake Waziri Mkuu.
Na sio kwamba labda naongea kwa ajili ya kumpaka mafuta, kwa sababu hata faili lake ukilishika linaweza likawa mithili ya hiki kitabu.
Safi kabisa.
Lakini huyu ni askari ambaye ametumikia miaka takriban 34. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo nidhamu yake ilikuwa juu.
Mtarajiwa mstaafu ni askari mchapakazi kweli kweli, na anafanya kazi zake kwa weledi akizingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya mkuu wa jeshi. Ataondoka huku akiwa ameacha alama ya utendaji bora, alama ambayo yatosha kuwa urithi na zawadi kubwa kwa makamanda wote wa jeshi la magereza na taifa kwa ujumla. Aidha, atakumbukwa kwa ucheshi wake kwa kila rika, La wapiganaji wa kituo hiki.
Naye mstaafu wa zamani ndugu William Ezekiel Mgaji kama kawaida yake hakukosa la kumwambia mstaafu mtarajiwa.
Basi baada ya hayo niende kwa mstaafu Staff Sergeant mwenzangu. Usiogope. Kustaafu ni lazima, yani lazima ustaafu. Hakuna mtu atakayepita hapo. Lazima ustaafu. Kustaafu ni sasa na kifo, hakuna ambaye anaogopa kifo. Ila kinakuja tu sasa na kustaafu. Sasa kumekuja. Ile siku uliyoingia kazi ndio siku ya kustaafu. Mzee mmoja alituambia hapo kwamba unapoingia kazi ile siku ya kwanza umeajiriwa ndio siku ya kustaafu. Na kweli kanifikia. Usiogope, sisi tuna survive. Mwaka wa 13 niko nina nguvu zile zile za miaka 20 niliyokuwa ninayo wakati ule, miaka hiyo, lakini nguvu zile ninazo, naweza kufanya jambo lolote. Lakini huwezi kufanya hicho kitu, lazima ubadili maisha. Yale maisha ya vocha kwenye simu, mara kuna siku lazima itakata pa, si umeshastaafu, utaona kwenye simu tu imekata pa. Sasa usipokuwa mwangalifu ukaenda na yale ambayo vocha ilikuwa imejaa, hufiki mbali.
Makofi na pongezi sana kwake tafadhali. Safi kabisa.
Hilo tu, maana nilikuwa sina ingine la kuzungumza, hilo tu. Halafu huku ni dunia ya pili. Dunia ya kwanza, maana wewe ulipotoka shule kazi. Sasa ile kwa ile dunia nyingine, hii dunia nyingine nayo. Sasa hii dunia hii ya huku kwetu ambapo tuko pamoja na wale wazee, ni dunia nyingine ambayo inataka uwe mwangalifu sana.
Je, waagwa kwa upande wao walikuwa na yapi ya kusema katika hafla hiyo?
Lakini nimetafakari kwamba kuhama tafsiri yake bado niko ndani ya utumishi, lakini staili ambayo jambo hili limewekwa, nikijizungumzia kwangu, nimelibeba kwa namna fulani ya tofauti kabisa, nimebeba kwa namna fulani ya tofauti. Na wakati fulani naweza nikasema kwamba kumbe wakati fulani ukiwa sehemu watu wanaweza wakawa wanakufanyia assessment bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa nini? Watu wanaweza wakakubeba kwamba wewe ukawa ni wa aina fulani, wakati wewe unajiona tu unafanya shughuli zako katika hali ya kawaida. Sasa tujitathmini, tujitathmini. Na nirudie tena kwa wenzangu watumishi, najua niko kwenye kitengo cha sheria na usalama, ni kitengo nyeti, lakini kinahusiana pia na nidhamu kama alivyosema Afande Nyoni. Najua mnanielewa namaanisha nini hapa. Tujitahidi kufuata taratibu za kazi.
Kama kaimu mwakilishi wa RPO kayaongea mengi, mkuu wa wilaya kaongea. Sasa mimi sina zaidi ya kuongea, zaidi tu kusisitiza vijana wa sasa hivi mnaoajiriwa, mnaanza kazi, hebu fateni utaratibu wa kazi. Haya maisha yapo baada ya kazi, lakini nyinyi vijana wengi sasa hivi kazi mnaiona kama kitu cha kawaida. Sawa jamani, acheni ulevi katika kazi. Ulevi ni baada ya kazi na una utaratibu wake, bila hivyo hamtafika mbali. Na pili, vijana sasa hivi fursa ni nyingi, acheni kukimbilia magari, vitu vya kifahari, wekezeni sasa hivi katika viwanja. Sawa, umenielewa? Unakimbilia magari eti ushindani, ukanunua kitu fulani, unakopa, unanunua kitu fulani, ukanunua kitu fulani. Acheni hivyo, wekeni ushindani. Sisi tulikotoka kipindi hicho hakuna fursa kama hizi. Tungekuwa na fursa kama hizi tungekuwa mbali sana. Unaona, fursa zimeanza kufunguka na miaka imeshaisha. Umesikia jamani? Kwa hiyo vijana nawasihi sana, acheni ustarehe za kijinga.
Aidha, kabla ya hafla hiyo iliyofanyika majira ya usiku katika ukumbi wa gereza la wilaya Kongwa, Mapema majira ya mchana, mkuu wa wilaya hiyo ya Kongwa Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka alipata fursa ya kutembelea gerezani kuangalia miundombinu ya gereza, huku akiridhika na ukarabati mkubwa unaoendelea kufanyika, hususani ofisi za utawala kwa ujumla, sehemu ya kupikia chakula cha wafungwa na mahabusu kwa maana ya jiko bora, sehemu ya kulala wafungwa na mahabusu kwa maana ya masero, na vyoo bora vya kisasa vilivyojengwa ili kuepuka magonjwa ya mlipuko mfano kipindupindu, na kisha kuongea na wafungwa,
Ya, mimi nimekuja kuwaona, naitwa Mayeka, mkuu wa wilaya ya Kongwa. Nimefurahi kuwaona na naona mnaendelea vizuri kwa sababu chakula kinapatikana kwa wingi na ndio maana wengi mna afya njema. Nitarajia labda ungekuta mmekonda konda, lakini wengi mna afya njema.
huku akimalizia kwa kukagua miradi mbalimbali ya gereza inayotumika kama stadi za kufundishia wafungwa, ikiwemo ujenzi wa nyumba bora za kisasa 2 in 1 ambazo tayari zimeezekwa,
Ni tatu public nyumba. Kwa hizi nyumba ni kwa ajili ya maofisa. Kwa ajili ya maofisa. Kwa serikali tukipata walau tuwezeshwe fungu tumalizie kwa haraka. Inapunguza.
mradi wa ufugaji wa ng'ombe za kisasa wa maziwa ambazo zinatumika kuongeza pato kwa ajili ya kuendeshea shughuli mbalimbali za maendeleo,
Kufikia tu. Hizi ni ofisi tumejenga purpose kwa ajili ya ofisi. Ofisi na baadaye product tuwe tunaziweka
Sehemu ya matibabu
hapo kwa ajili ya ndani na hapo kwa ajili ya kukamulia, tutakamulia vizuri tuanze kufanya kazi.
mradi wa kitalu cha miti ya kupanda ikiwa ni kutii agizo la serikali na mkuu wa jeshi kwamba magereza yote yapande miti kwa lengo la kutunza mazingira ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kisha anza kuizoa kama mnavyoona inatoka. Mpaka kushuka kule chini ni miti tu hiyo. Tulikuwa tuliweka miti kama 100,000 ikapona miti 75,000. Kwa ndio tumeanza kuitoa. Kwa hiyo vingine hivi unavyoona maji ndo ya DUWASA tunatumia.
Maji ndio
Kwa maji ni changamoto kwa kweli. Ndio maana nasema sisi tukipata kisima hapa mambo mengi sana mazuri tutayafanya.
Miradi mingine ni bustani nzuri ya mboga za majani ambayo hutumika kupata mboga za kulishia wafungwa na nyingine kwa biashara ili kupata fedha za kufanyia shughuli mbalimbali.
kule ndiko tunakopata miti ya wilaya nzima.
Ndio tunakopata miti kwa kweli. Kwa hiyo tunajaribu nyanya, tunajaribu nazo kwa uhaba hivyo wa maji, lakini na hii bustani inatumika kwa ajili pia mboga hizi kwa ajili ya wafungwa, lakini nyanya pia japo tunatoa huduma pia na huko uraiani, lakini asilimia kubwa kwa ajili ya gerezani, kwa sababu pia ni maelekezo kwamba wafungwa wanatakiwa lazima lishe zao lazima zikae vizuri. Kwa hiyo kila siku wanakula mboga za majani, mara chache sana wanakosa, lakini pia maziwa. Pia maziwa yale ni kwa ajili ya afya za wafungwa, kwa maana kuna wafungwa wale wanaohitaji
Ile ni diet ya maziwa.
diet. Kwa hiyo pia nayo afande kamishna jenerali alitoa maelekezo ng'ombe watano watano kila gereza. Kwa hiyo tunajitahidi ili walau wale wanaohitaji lishe zaidi wanakuwa wanapata.
Mradi mkubwa wa matofali ambayo hutumika kwa shughuli za ujenzi gerezani na nyingine kuuzia taasisi mbalimbali kwa lengo la kuongeza pato la gereza. Na mwisho ilikuwa ni kukagua ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika zahanati ya gereza ambayo kimsingi imeendelea kutoa huduma bora kwa wafungwa, maafisa, askari na familia zao, bila kusahau jamii yote inayozunguka gereza hilo. Katika hafla hiyo, mbali na kuhudhuriwa na mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, lakini pia walikuwepo waalikwa wengine ambao ni katibu tawala wa wilaya, afisa utumishi wa wilaya, watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya, wakuu wa magereza, wastaafu wa zamani, maafisa askari pamoja na familia zao, bila kusahau wananchi walio karibu na gereza la wilaya Kongwa. Nikiripoti kutoka gereza la wilaya Kongwa, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika majukumu,